Kwenye hali kama hii ikabaki salama. Asanteni. Ni kwa tamko hili limetolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa niaba ya wadau wengine wote wapenda haki nchini, na mimi niliyesoma ni mkurugenzi wa kituo hiki, naitwa Helen Kijo Bisimba. Asante kwa kunisikiliza. Inua mabango yetu sasa.
Asante sana kwa tamko hilo. Sasa niruhusu maswali kutoka kwenu waandishi ambayo yatajibiwa na meza kuu hapa. Naomba nipokee maswali kutoka kwenu.
Huwa hawaulizi maswali.
Yes, karibu. Zungumza kwa sauti usikike vizuri.
Asante. Mimi naitwa Shabani Lukman kutoka Tundu Lissu ameshatoa tamko la kulaani jana, tulikuwa amezungumza wakasema kwamba pamoja na kwamba zilitumika sare za polisi kwenye shambulizi, lakini polisi hawahusiki moja kwa moja. Jaji mkuu mpaka sasa ni miezi inakaribia miezi 6 bado tuna kaimu
9.
9.
tisa, bado tuna kaimu jaji mkuu. Bado tuna kaimu jaji mkuu. Nyie kama wataalamu wa masuala ya sheria mnatuona kwamba tunakosa nguvu kiasi gani kama taifa kwa kuendelea kuwa na kaimu jaji mkuu?
Asante kwa swali hilo. Swali nyingine tuchukue matatu alafu tuyajibu yote kwa pamoja.
Na waulizaji maswali wasikilize.
Yes, karibu.
Kuna baadhi ya mawakili baada ya tamko la Mheshimiwa Rais hapo wameonekana kwenda tofauti na nyinyi, kwamba wengine wanasema kwamba hawajapokea barua rasmi, kwa hiyo watakwenda mahakamani kama kawaida. Sasa hii yenyewe inawapa picha gani kama wanasheria na rais ukiwepo hapo?
Asante kwa swali hilo, nafikiri limesikika. La mwisho kabla tujajibu hayo matatu. Yes, karibu.
Asante. Wakati siku hizi mbili kuna mgomo wa mawakili, kuna watu ambao wana kesi zao mahakamani na wengine ni wananchi wa kawaida tu wa hali ya chini. Sasa wakati nyinyi mnafanya mgomo huu, sawa, ni kwa sababu yenu, mmejipangaje kuwasaidia wale wananchi wa kada ya chini kabisa ambao nao wana kesi za msingi? Kuna wengine wanategemea leo kupewa dhamana, kuna wengine wanategemewa leo labda ni hukumu yao inatolewa. Sasa kwa kesi kama hizo, hamuoni kwamba mtaathiri jamii kubwa ya Watanzania?
Okay, asante. Ngoja nikaribishe meza kuu, nikaribishe mkurugenzi ujibu yale ambayo utajibu, lakini pia na meza kuu inaruhusiwa kujibu pia. Karibu mkurugenzi.
Asante. Swali la kwanza alikuwa anauliza kwamba kuna matamko tayari yameshatolewa na jeshi la polisi na watu wengine, tunasemeaje? Ni kwamba kitendo kama hiki kinapotokea ni kitendo cha hatari. Sijui kwa nini watu wengi hawajalitazama hilo kwa ukubwa wake. Si jambo la kawaida ofisi ya mawakili kupigwa mabomu. Jeshi la polisi wamesema kwamba waliokuwa wamevaa wale walikuwa ni watu tu wamevaa sare ya polisi. Hiyo ni mpaka tupate uchunguzi tuhakikishe kwamba kweli wamewakamata na wakajua kwamba sio polisi wao. Kwa sababu ni mara nyingi kwamba tumeshaona watu wanaambiwa wamevaa sijui jezi, nguo za polisi, lakini wanatusimamisha. Wakishatusimamisha tunasimama, huwezi kuacha kusimama kwa sababu hujui. Na polisi wote hawana tabia ya kutoa vitambulisho kusema sisi ni polisi, na wakiulizwa vitambulisho wanakuwa ni wakali sana. Kwa hiyo sisi kama raia lazima tunataka, sisi tulitaka tamko pale, tamko la kukemea na kulaani kutoka viongozi wa serikali. Hilo hata sasa tujasikia. Polisi walikuwa wanajitetea kuonyesha kwamba yale mabomu sio ya kwao, ni yametengenezwa na raia, na kwamba wale watu walivaa tu uniform zao sio zao, lakini hao watu hatujawaona. Hatujawaona hao watu ni akina nani? Na kila mara mmesikia habari za watu wasiojulikana. Watu wasiojulikana ni nani? Na nchi hii tuna usalama na usalama wa taifa na polisi ambao ni wapelelezi waliosomea. Vitu kama hivi kwa kweli tuviangalie kwa upana wake na kuona kwamba kuna wakati mambo yanachukuliwa kama utani utani. Swali la pili ni kuhusu swali la jaji mkuu. Mimi nitajibu kwa sehemu yangu na wengine waliopo hapa wanaweza wakalijibu. Swali la jaji, katika ukiangalia katiba yetu tunapaswa kuwa na jaji mkuu ambaye ndio anayesimamia muhimili wa mahakama. Sasa hatuelewi kwa nini tunakuwa na kaimu jaji wakati jaji aliyoondoka mkuu alistaafu, sio kwamba alitoka kwa dharura. Hakustaafu, hakutoka kwa dharura. Yule alistaafu, na mtu kustaafu inajulikana katika miezi 6 Kwamba kuna mtu huyu anakwenda kustaafu. Kwa hiyo mamlaka husika ya uteuzi ilikuwa na nafasi ya kuchambua na kuangalia kwamba anapatikana jaji kuchukua nafasi ya yule jaji mkuu anayeondoka. Sasa hatuelewi kwa nini tunapewa jaji ambaye anakuwa ni wa kaimu, na mtu anapokuwa na kaimu hawezi kuwa na mamlaka yote kwa sababu yuko kwenye kukaimu, na saa nyingine anaweza kuwa kama binadamu akiwa na hofu, labda nikifanya hivi ninaweza huyu aliyenipa huu muda wa kukaimu asinithibitishe. Kwa hiyo ule muhimili ni kwamba unakuwa hauko katika hali ya uimara, hauko katika hali ya uimara. Na swali la tatu ni kuhusu hao wateja wetu kama mawakili wakiwa wamegoma. Nadhani swala la kutokwenda mahakamani kwa siku mbili haliwezi kuwaathiri hao watu wateja wetu wa hali yoyote. Mteja, hamna cha mteja wa hali ya chini na hali ya juu. Kisha kuwa una kesi mahakamani, hata Tundu Lissu mnamuona ni wakili, ni rais wa Tanganyika Law Society, lakini ana wakili kwa sababu kila mtu anahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo hamna cha mambo ya kuongea lugha ya kuonyesha kwamba kuna watu wa hali ya chini. Hakuna mtu wa hali ya chini, wote wana shida za kisheria. Lakini mgomo huu ni jambo la kutaka kuonyesha umma nafasi ya wanasheria na kwamba si nafasi ya kuchezewa kama ambavyo inaonekana. Tunaposema inachezewa, huyu aliyepiga mabomu sisi hatumjui, awe ni mtu binafsi, awe ni serikali, awe ni nani. Alichofanya ni kwamba anaonyesha, anaitisha na kuidharau tasnia ya uwakilishi wa wananchi. Kwa hiyo na wale wanaotaka kuwakilisha watajua umuhimu wa chombo hiki na watu hawa, ndio hasa tunachotaka kuonyesha. Na siku mbili sidhani kama wataathirika. Mnajua kesi zinaendeshwa kwa muda gani? Kila mara kesi zinaahirishwa kwa siku mbili. Sio kitu cha kutisha kwa upande wa mambo ya kesi, sio kitu cha kutisha. Ni kwamba wanasheria lazima tuonyeshe msimamo na raia muone na mjue, kwa sababu pia raia hawajui maana ya mawakili. Ndio maana kuna wengine ninawaona kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwa nini wanawakilisha nani hii, sijui watu wanaokwenda kinyume na sheria. Mtu yoyote. Ndio maana serikali yenyewe inataka kupinduliwa. Mtu anayetaka kupindua serikali huwa anaitwa mhaini, lakini serikali yenyewe inamwekea wakili mhaini ambaye hana wakili. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hiyo hali ya uwakilishi ni muhimu sana kwa kila mtu yoyote, awe mhaini, awe gaidi, awe nani, wote hata hao tukiwakamata watapata mawakili pia wa kuwawakilisha. Naomba kama wengine mna cha kuongeza.
Swali kuhusiana na kaimu jaji mkuu. Hatuna jaji mkuu. Chande Othman hakufa, hakuugua, hakupata ajali, alistaafu. Majaji wote nchi hii wamewekewa muda wa kustaafu na katiba. Majaji wa mahakama ya rufani miaka 65, majaji wa mahakama kuu miaka 60. Nani ambaye hakujua kwamba tarehe 1 Januari mwaka 2017 Jaji Mkuu Mohamed Chande Othman atakuwa na miaka 65, atahitaji kustaafu ili ateue mrithi wake? Tatu kabla. Rais alikuwa hajui, lakini miezi 9 tuna kaimu jaji mkuu. Na madhara ya kuwa na kaimu kaimu kaimu, ndugu zangu, tuzungumzie hili tukio la mabomu kwa ofisi za wakili. Jaji mkuu amelaani kitendo hiki, amelaani. Mmemsikia?
Hajalani.
Mmemsikia jaji mkuu ametoa pole kwa waliopigwa mabomu,
Amesema muende kazini.
ameenda kuwaona.
Hapana.
Lakini tuliposema hatutaenda kazini ili kuonyesha msimamo na mawakili wenzetu, wa kwanza kusema mtashughulikiwa ni kaimu jaji mkuu, kwa sababu anaogopa, ana hofu, hayuko huru. Hayuko huru kwa sababu ni kaimu, anaweza akaondolewa dakika yoyote. Hamuoni ni kitu cha ajabu?
Bunge lina kiongozi wake spika, serikali na kiongozi wake rais, mahakama kiongozi wake ni nani kwa sasa?
Kaimu.
Kaimu, miezi 9. Haijawahi kutokea.
Na mtoto ameshazaliwa.
Na hili jambo si la kawaida. Si la kawaida Tanzania hii, si la kawaida nchi yoyote duniani. Tunaonekana vituko. Hilo la kwanza. La pili, la mawakili. Kuna mawakili wamesema wao wataenda mahakamani. Ni sawa sawa, waende. Kama wanaona ni sawa sawa kwa mawakili wenzao kushambuliwa kwa mabomu kwenye ofisi zao kwa sababu ya kuwa mawakili, basi waende mahakamani wakafanye kazi. Kama wanaona hiyo ni sawa sawa kuto kuonyesha mshikamano na wenzao ambao wameathirika vile, tumesema sisi wa TLS mamlaka yetu pekee ni moral persuasion. Tumewaambia wanachama wetu, onyesheni kukataa utawala wa mabomu, msiende mahakamani siku mbili, kuonyesha kwamba mnataka utawala wa sheria, sio utawala wa mabomu. Sasa kama kuna mawakili ambao wanapendelea utawala wa mabomu, na waende mahakamani, waende. Hatutawafanya chochote, hatuna mamlaka ya kuwafanya chochote. Kama mawakili hawako salama, wananchi hawawezi wakawa salama mahakamani. Kama wakili anatishiwa kuuawa kwa bomu, hataweza kukutetea ukiwa na kesi mahakamani. Na hicho ndio kilio cha mawakili cha kwetu sisi. Tunataka tuhakikishiwe usalama wetu ili tuweze kuwasaidieni wenye shida za kisheria. Kama hatuko salama, hamko salama. Kwa wenye kesi watahangaika kwa siku mbili hizi, wavumilie, wapige na wao kelele, waseme mawakili wetu wahakikishiwe ulinzi. Halafu tukihakikishiwa ulinzi tutaendelea. Ni hicho tu. Naomba nimalizie kidogo mama. Sijui watu wanafahamu jinsi ambavyo mawakili wako hatarini.
Hawajui.
Profesa Jwani Mwaikusa, profesa wa sheria, wakili, aliuawa nyumbani kwake kwa kupigwa risasi hapa Makongo. Mpaka leo hatujui ilikuwaje. Dr. Sengondo Mvungi aliuawa kwa kukatwa mapanga. Nasikia wamekamata vibaka vibaka tu. Sengondo Mvungi, dokta wa sheria, binti yake alikuwa makamu mwenyekiti wa TLS mwaka jana,
Mwanzilishi wa kituo chetu,
mwanzilishi wa kituo hiki Dr. Mvungi. Hili hatujajua mpaka sasa hivi sababu kwa kweli za kuuawa kwa wakili Mvungi. Kuna wakili anaitwa Philbert Gwagilo, tunaenda mwaka wa 3 sasa hivi, amepotea. Philbert Patrick Gwagilo amepotea tangu Machi 2015 mpaka leo haijulikani yuko wapi. Ofisi hii ya IMA sio ya kwanza, naombeni nifafanue. Mwaka jana tarehe 7 Aprili, siku ya Karume, Saidi Omar Shaban, rais wa chama cha mawakili Zanzibar, kwa mliokuja jana alikuwepo kwenye press conference yetu ya juzi. Ofisi zake zimepigwa mabomu Zanzibar.
Zanzibar.
Ofisi za rais wa chama cha mawakili Zanzibar zimepigwa mabomu. Mpaka leo hakuna taarifa nani aliyehusika, kwa sababu gani. Sasa tufe wangapi ndio watu waelewe kwamba mawakili wanahitaji ulinzi? Kuna wakili sitamsema kwa sababu ana hofu, amesema niseme, ana hofu, amevamiwa kwenye hizi kesi za utumbuaji, anawakilisha mteja, ofisi zake zimevamiwa usiku, wameiba laptop tatu, wameiba laptop tu tatu.
Hiyo tu ndio naogopa kusema.
Hofu, hofu. Sasa tukiwa na hofu, anayesingiziwa kesi ya madawa atatetewa na nani? Mawakili tukiwa na hofu, ukishtakiwa wewe, serikali ndio inayoshtaki watu, sio?
Ndio.
Serikali ndio inayofunga watu, sio? Ukishtakiwa wewe na serikali, ina majeshi ya mawakili wa serikali, ina maPP, ina mapolisi, inataka ikufunge. Mawakili wana hofu, utakwenda wapi? Kwa kushambulia.
Taifa letu. Na maana yake nini? Naamuliwa nje ya mfumo wa utaratibu wa kisheria. Kama leo hii mtu ameona amenyanyaswa akakimbia kwa wakili ili atumie njia ambazo ni za amani kwenda mahakamani, hizo njia ambazo ni za amani za kwenda mahakamani zinatishiwa. Maana yake unawaambia Watanzania sasa wakiona haki zao zimenyanyaswa wasiende tena kwa mawakili, bali watumie nguvu zao wenyewe kudai haki yao, kitu ambacho ni kinyume na misingi ya utetezi wa haki za binadamu. Sisi tunasema kabisa utetezi wa haki za binadamu uendane na misingi na taratibu za kisheria zilizopo, na mawakili ndio watu ambao wanatumia sheria na taratibu za nchi kutetea haki. Sasa leo hii watu wakiona kwamba si salama kwenda kwa mawakili, wataamua kuchukua sheria mikononi wenyewe, wataamua au mawakili wakashindwa kuwapokea. Maana yake nini? Tunakwenda kwenye nchi ambayo itakuwa na machafuko. Kwa hiyo tunaposimama hapa leo hii kulahani na kuungana na wanasheria wenzetu kuona kwamba lilichotokea kwa wenzetu jana, saa yoyote na muda wowote na siku yoyote na mwezi wowote unaweza ukaibukia katika taasisi nyingine yoyote inayotetea haki za binadamu. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la msingi, na nyinyi waandishi Clouds hapo mlivamiwa. Kwa hiyo matukio ya kuvamiwa yanakwenda kwa mtu yoyote yule ambaye anatetea haki. Kwa hiyo tunaomba kabisa na nyinyi mlichukulia hili kwamba ni swala zito. Ni swala zito kwa sababu leo ni hapa, kesho ni kule. Ilianza Clouds, imekwenda wapi? Leo iko Ima Advocates, hatujui kesho linadondokea kwa nani.
Lishindwe, lisije kwetu.
Imeshakuwa ni utawala ambao hauzingatii utawala wa kisheria, na mbaya zaidi tunashangaa wenye mamlaka ambao walipaswa kutetea. Mimi nashangaa CJ juzi wa Kenya amesema kabisa kwa kauli yake mwenyewe, jaji mkuu wa Kenya, kwamba wakili ni mtu ambaye ni wa muhimu sana, na kama ofisi yake itakuwa ni ofisi ya kwanza kumtetea popote anapopata shida. Lakini kwetu tumekuwa ni vice versa. Kwa hiyo maana tunasema sasa kwamba hata vyombo ambavyo vinatakiwa vitetee au vikemee na vyenyewe vimeshindwa. Sasa nani wa kukemea haya? Ni sisi wenyewe, ni nyinyi waandishi wa habari na wananchi wenyewe.
Kuna simu ya mtu inaita hapa.
Yeah.
Naomba mniruhusu nifanye kitu kimoja ambacho hatukukifanya bahati mbaya. Tumealikwa hapa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, na kuna mashirika mengi sana yasiyokuwa ya kiserikali kwenye nchi yetu yanayojiita mashirika ya kutetea haki za binadamu. Wengi kwenye tukio hili wamenyamaza, wameogopa. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu wamesimama hadharani wakasema haiwezekani tukanyamaza kimya, haiwezekani nchi ikawa kimya wakati mawakili wanashambuliwa. Sasa naomba niruhusu nitoe pongezi za dhati kabisa kwa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa ujasiri wao.
Niwape pongezi kwa utu wao.
Asante.
Akujuae wakati wa dhiki ndiye rafiki, na mtu mkweli utamjua wakati wa shida. Mtetezi wa kweli utamjua wakati umeshambuliwa. Ukiwa kwenye raha, marafiki ni wengi kweli kweli.
Sana.
Marafiki wa kweli utawajua ukiwa kwenye matatizo. Niwashukuru Legal and Human Rights Center kwa kuwa marafiki wa kweli kwa mawakili ambao wanashambuliwa,
Asante.
kwa kuwaunga mkono mawakili wetu kwenye kipindi hiki kigumu. Hiki kituo kinastahili, hapa tulipo panastahili kweli kuitwa, ili jengo linaitwaje?
Justice Lugakingira.
Kituo cha sheria na haki za binadamu cha Jaji Kahwa Simon Kamugumya Lugakingira.
Sheria na haki za binadamu.
Sasa msiofahamu, katika historia ya mahakama ya Tanzania hii, majaji wawili ambao wanasimama ni warefu kuliko majaji wengine wote wawili. Mmoja anaitwa Jaji Kahwa Simon Kamugumya Lugakingira, ambaye jina lake ndiyo jina la kituo hiki, na jaji mwingine anaitwa Jaji James Mwalusanya.
Luga.
Wote wametangulia mbele ya haki. Sasa kituo hiki kinastahili kuitwa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu cha Jaji Lugakingira. Tunakushukuru sana mama kwa uongozi wako, tunakushukuru sana kwa upendo wako, tunawashukuruni wote kwa ujasiri wenu.
Asante.
Nawashukuruni sana.
Asante. Haya MC, tuwashukuru.
Basi kwa kufikia hapo tunawashukuru wote kwa kuweza kufika, na tunaamini kabisa taarifa hizi zitawafikia wananchi waweze kufahamu nini kinaendelea katika taifa letu, na ni kipimo tosha cha uhuru wa vyombo vya habari, kwa sababu kuripoti matukio mazito kama haya ni kipimo tosha kabisa kwamba vyombo vya habari vya Tanzania vinaweza vikafanya kazi kwa uhuru wao. Kwa kusema hayo, tunawashukuru sana na asanteni sana.
Asante.
Asante sana. Asante mama.
Asante. Asante Rais.
Asante sana. Asante doctor.
Nimefurahi kukuona leo.
Asante sana.
Ndio tupate picha na mabango yetu.
Sasa kwenye makelele mnasikia. Kwani nimeambiwa haupo.
Ilikuwa safari bwana, ilikuwa
Karibu sana.